الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، كما أمرنا الله قائلا: فاتقوا الله ما استطعتم، واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. اللهم اجعلنا من المفلحين. أحبابي في الله، وقد شرع الإسلام الدعاء للسمو الروحي والترفع عن شهوات الجسد الضارة والعروج به في معارج الكمالات بجانب ما يطلبه الداعي من فضل الله وتيسير أموره وكشف الضر عنه. ولهذا يعلم الله المؤمنين كيف يدعونه بما ذكره على لسان أنبيائه والصالحين. والدعاء الذي يطلبه الإسلام هو أن يكون في السراء كما يكون في الضراء. لماذا؟ لأن ذلك أدعى للإنسان أن يكون على الدوام متذكرا ربه، مستجيبا لأوامره، محققا معنى العبودية له. فإن الإنسان بطبيعته يلجأ إلى ربه عند الشدة، ولكن ما إن يكشف الله عنه ما به من ضر حتى ينسى الله ويغتر بقوته، فيؤدي به إلى الإعراض عن أوامر الله والإفساد في الأرض. قال الله تعالى: وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض. ويقول أيضا: وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما، فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه، كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. Watukufu wa Islam, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsema anasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi Waislamu mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na iangalie nafsi ni kitu gani imetanguliza kwa ajili ya kesho. Wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, khabirun bima ta'malun, ni mjuzi kwa yale ambayo nyinyi mwayafanya. Naam, haya maneno Mwenyezi Mungu anatuonyesha au anatuzindua wakati ule tunapochukua sehemu za maisha yetu katika hii dunia. Tumeishi tunamaliza mwaka, basi message ni ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Umemaliza mwaka, angalia nafsi yako imefanya nini kwa ajili ya kesho. Ni kheri ngapi umezitanguliza, ni shari ngapi pia zinaenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasib nafsak kabla an tuhasab, ihasibu nafsi yako, ihisabu nafsi yako kabla hujaenda kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wazin amalaka kabla an tuzan, na jipime kabla hujaenda kupimiwa. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo katika hali kama hii, kitu muhimu ile Mwenyezi Mungu anapozungumza namna hiyo ni kufanya kwamba sisi tuwezeke kwa kuangalia kwamba mimi na wewe tumeishi, je, kuna mambo gani ambayo yashatangulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mazuri yetu na mabaya yetu ni yapi yaliyokuwa mengi zaidi? Ukiwa wewe utakuwa na murakaba wa sampuli hii, basi utakuwa kwenye mizani nzuri ya kuwa wewe utarekebisha na pengine uangukie kwa kufa kifo ambacho ni kizuri. Wa ila ukiwa wewe hutakuwa na macho haya kuangalia, utaenda ovyo na ufe katika hali ambayo si nzuri. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akausia wasia huo akituambia maneno kama hayo. Alafu ndugu zangu Waislamu, kila tukisonga mbele tukienda, tujue kuwa kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujue twenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila umri ukisonga, kila mtu ambaye anafariki twenda naye mbele ya haki, twenda kumzika, twenda kumkutanisha na Mungu wake. Sasa je, mimi na wewe twatamani kukutana na Mungu katika hali sampuli gani? Ikiwa Mungu ana furaha na sisi au Mungu yuko na hasira na sisi? Wewe ikiwa umefanya mazuri utapenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukifanya mambo ambayo si mazuri, basi utachukia kukutana na Mwenyezi Mungu, na hakuna budi sote tutakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati ule Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliposema, man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaa, yeyote anayependa kukutana na Mola wake, Mungu naye hupenda kukutana na yeye. Wa man kariha liqaa Allahi, na yeyote mwenye kuchukia kukutana na Mungu wake, na Mungu naye huchukia kukutana na yeye. Lakini hapana budi, sote lazima tutakutana na Mwenyezi Mungu. Maneno haya yamekuja kama maneno ambayo yanahitaji ufafanuzi. Maneno haya yalipozungumzwa, Mtume aliyazungumza mbele ya mke wake Aisha. Mama Aisha akamuuliza Mtume, akarahia almauti ya Rasulullah, je, kukuchukia kukutana na Mungu ni kuchukia mauti ya Rasulullah? Mtume akasema la, si kuchukia kukutana mauti. Maana mama Aisha akasema kulluna nakrahu maut, kila mmoja anachukia kifo. Na ndivyo ilivyo. Wewe uko ndani ya gari, alafu gari ikakatika breki, Hivyo mwaka umemalizika. Sisi kama Waislamu, yale ambayo yafanyika yamezoeleka, kama vile jana, sijui jana polisi waliwaachia kwa sababu nisikia kelele sana huko nje. Sasa yale yanayofanyika hayana umuhimu. Kilicho muhimu kwako ni kuangalia madha kaddamta linafsika ghadan, umetanguliza nini kesho. Hiyo ndio kitu kilicho muhimu. Kama ulikuwa huswali, uangalie mimi siswali, sasa atakani niswali vizuri, nishaukata mwaka, sijui nimebakisha miaka mingapi. Korona ndio hii inachukua vijana na watu wazima, tena bila kuugua. Maana nasikia mtu amekuwa mgonjwa wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, dakika tatu, huyo ameenda. Shehe, hakuna habari ya kwamba mimi nitaishi miaka kadha wa kadha. Kama wewe huswali, kama wewe ulikuwa ukae vizuri, jiangalie uishi vizuri. Huu ndio ujumbe wa mwaka mpya. Alafu ndugu zangu Waislamu, mwaka huu ulipokuwa huu wa 2020 ulikuwa na changamoto nyingi sana. Changamoto zile za kawaida tulizozoea za maisha ambayo tunakumbana nao, mporomoko wa uchumi. Mombasa yetu si ile Mombasa ya zamani.